Kundi hili litabaki salama, nitajisikia vizuri, nitajisikia vizuri, nitakula vizuri, nitaishi kwa amani, nitalala kwa amani. Lakini kama kundi hili litaendelea kuteseka bila tamko, bila kauli, itanifedhehesha sana, itanifedhehesha sana. Lakini niwaombe ndugu zangu wenye ualbino, wanachama wenzangu, tuendelee kuvumilia, tuendelee kumwomba Mungu. Iko siku atatutetea, iko siku atasema jambo, atasema neno juu ya mtu mwenye ualbino anayeteswa usiku na mchana. TASI hoye! Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuvumilia, tuendelee kuisubiri pia serikali yetu. Ninaamini kupitia haya ambayo yamesomwa kwenye risala yetu, iko haja sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeomba kumuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu ambaye pia ni amiri jeshi mkuu, kwamba aseme neno ili watu wenye ualbino tupone hapa Tanzania. Leo mbele yenu, kwa sababu mkurugenzi wetu ndugu yetu mbele ya mgeni rasmi yupo ndugu yetu Mafuta, nitamkabidhi barua ambayo ilikuwa ni mkabidhi Mheshimiwa Waziri niliyomwandikia atuombee kibali kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kibali cha kukutana naye na kuzungumza naye. Sio azungumze na Mollel, azungumze na watu wenye ualbino ambao ndio wenye chama chao. TASI hoye! Si azungumze na mimi, mimi sina agenda. Agenda ni chama hiki ni cha watu wote. Kwa ni lazima tukae na kiongozi wetu, kila mtu atoe hoja yake, na inawezekana kwa Tanzania yetu na inawezekana kwa rais wetu ambaye anatupenda.
Jukumu kuu la Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu ni kutunga sera, sheria, miongozo na nyaraka mbalimbali ambazo zinasanifu viwango vya uratibu, utoaji huduma na maendeleo kwa sekta ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Waziri Mkuu imeandaa sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 ambayo kwa sasa iko katika mapitio ili kuhakikisha kwamba inaendana na mabadiliko ya sasa yakiwemo ya sayansi na teknolojia, lakini pia masuala ya ulinzi na usalama kama ilivyozungumziwa hapa, lakini pia teknolojia mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Waziri Mkuu mwaka 2022 ilizindua mwongozo wa ujumuishwaji, na ukiangalia leo tunaongelea ushiriki, ujumuishwaji kama kauli mbiu ya watu wenye ualbino inavyosema siku hii ya leo. Kupitia mwongozo huu tumekuwa tukizihimiza wizara mbalimbali za kisekta, lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa na halmashauri kuhakikisha kwamba wanawajumuisha watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya vikao vya kufanya maamuzi, miradi ya maendeleo, utoaji huduma, lakini pia na utambuzi wa watu wenye ulemavu. Yote hii ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye albino wanakuwa ni sehemu ya jamii na wanachangia katika kujiletea maendeleo yao, mtu mmoja mmoja mwenye albino, lakini pia jamii na taifa kwa ujumla.
Serikali tunaagiza halmashauri zote zihakikishe zinatenga bajeti na fedha zinapatikana, na fedha hizo zinanunua mafuta yenye kutoa kinga dhidi ya mionzi ya jua. Tunafahamu mnaweza kusema mmeweka kwenye bajeti, lakini changamoto ni kwamba bajeti hiyo fedha hazipatikani, au fedha zikipatikana hazifanyi kazi ya kununua. Kwa hiyo tunaagiza wekeni kwenye bajeti, fedha zipatikane na mnunue mafuta hayo kama ambavyo mnafanya katika huduma nyingine. Lakini hili mlijue, hili ni la muhimu zaidi kwa sababu linahusiana na uhai wa maisha ya wanadamu wenzetu. Pili, tunatoa vile vile maelekezo. Eti wakati tunapita, mmesema kwenye risala yenu, lakini hata wakati tunakagua mabanda mmeeleza mnafanya jitihada za kujikwamua kiuchumi, lakini jitihada hizo vile vile zinalenga kuboresha maisha ya watu wenye ualbino, kwa sababu mnatengeneza kofia, mna vyerehani ambavyo havikidhi haja.
Kwa sisi tuwe maelekezo tu kwamba hivi cherehani vipatikane, na nishauri tu kwamba mnapotoa hapa msitoe fedha. Kama kikundi kinahitaji cherehani, basi mpatie cherehani ambavyo vinakidhi haja. Lile ombi ambalo mmeeleza kwamba kutoa fedha kwenye vikundi vinaua vipaji vya mtu mmoja mmoja, serikali imewasikia, basi wacha tuitafakari tuweze kuona tunawasaidia vipi, lakini nia ni kusaidia walio wengi. Sasa kama tunaunda vikundi ambavyo vina watu wenye nia tofauti, wenye mitazamo tofauti, hiyo nao ni changamoto. Ngoja tuangalie ni kwa jinsi gani hili linaweza likashughulikiwa likawa na tija, lisiende kinyume na madhumuni ya mikoa.
Nayesimama mbele yenu ni naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi, ni mkuu wa utafiti wa Jeshi la Polisi, na hapa nawakilisha mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, Inspector General Camillus Mongoso Wambura. Jambo letu ni moja tu la kuhakikisha kwamba tunasimamia ulinzi na usalama wa wenzetu wenye ualbino. Tumeshaanza mchakato kwa muda mrefu kwa kuhakikisha kwamba hili tunaliweka sawa, na hivyo nataka tu niwaambie, maana naona bado tuna wasiwasi mkubwa kwamba serikali imeshakuwa na commitment ya kuhakikisha kwamba usalama wenu upo na ninyi ni wenzetu kama walivyo watu wengine. Kwa hiyo sisi tunaahidi kabisa kwamba tutaendelea kusimamia. Tayari tuna polisi kata tumeshawasambaza nchi nzima kwenye kata tulizonazo zaidi ya 3945, na kule tumepeleka wakaguzi, lakini pia tumeweka vibao kwenye kila kituo cha polisi chenye namba za simu za viongozi ambao mnaweza mkatoa taarifa. Lakini hata hivyo tuna kila mkoa tumeweka makamishna wa kusimamia upande wa polisi jamii kuhakikisha kwamba wanafuatilia jambo hilo. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba msio na wasiwasi, fanyeni majukumu yenu kama yalivyo. Jeshi la polisi liko nyuma yenu kwa kutumia njia za intelijensia na kadhalika kuhakikisha kwamba mnakuwa mko salama.
Basi mimi kwa jina naitwa Margaret Swai, ni mtoto ambaye nimelelewa na Mheshimiwa Mizengo Pinda mpaka sasa. Kutokana na kipindi cha nyuma kulikuwa na mauaji ya watu wenye ualbino, alikuwa ameshamiri sana, kwa hiyo alinichukua akanilelea mpaka hapa nilipo, ni nguvu zake yeye. Kwa hiyo kipekee nipende kumshukuru sana mzazi wangu ama wazazi wangu Mheshimiwa Mizengo Pinda na mama yangu kipenzi Mama Tunu Pinda kwa malezi bora ambao wametupatia mpaka sasa. Lakini kipekee nipende kutoa salamu zake, anawasalimia sana na anasema ya kwamba anawapenda sana sana sana. Alitamani kuwa nasi siku hii ya leo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu ameomba nimuwakilishe, na anasema kwa mwakani mnaweza mkawa pamoja. Mheshimiwa Mizengo Pinda hoye! Anawapenda sana sana sana. Lakini mbele yenu mimi ni mkurugenzi mkuu wa taasisi inaitwa WAWOSA. Taasisi hii ni taasisi ambayo inajikita kuhakikisha watu wenye ualbino wanathaminiwa na kushirikishwa kwenye shughuli za kijamii, hususan elimu, uchumi na siasa. Mwaka jana tulikuwa mkoani Songea na niliwaahidi kwenda kufanya tafiti mikoa ya kanda ya Ziwa yote. Watu wenye ualbino oye! Wangapi nilikuwa nao mikoa ya kanda ya Ziwa? Watu wenye ualbino safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepita mikoa yote ya kanda ya Ziwa, kwenye wilaya zote, halmashauri zote, kata baadhi na vijiji baadhi, kwa ajili ya kujua tatizo haswa la mauaji na unyanyapaa kwa watu wenye ualbino ni nini. Kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi tu kusema tunapinga hili ama tunafanya hili pasipo kujua sababu. Ni vizuri kuwa na maandishi, itasaidia. Si ndio ndugu zangu eh? Watu wenye ualbino, si ndio eh? Tuende na maandishi sasa, tusiende kwa mdomo, si ndio eh? Nataka niwaambie ya kwamba tafiti iko kwenye taratibu za mwisho kwenye ukamilishwaji wa uandishi. Kwa hiyo tutakuwa pamoja pia kwenye uzinduzi wa ripoti hiyo, na tutakuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Watu wenye ualbino oye! Watu wenye ualbino safi! Mimi ambacho nataka kuwaambia siku hii ya leo, kutokana na kauli mbiu yetu hii ya leo, swala ni kuongeza uelewa kwa jamii juu ya watu wenye ualbino. Kwanza sisi wenyewe tujikubali, sawa eh? Tujikubali, tujipende, tujithamini na kuwa na uthubutu kwenye jamii. Leo hii tunaona kauli mbiu inasema kwamba ushiriki. Ushiriki sio kwamba mshirikishwi ndugu zangu. Ushiriki, hawa viongozi wetu wa serikali wanajitahidi sana kutushirikisha. Leo hii baba yangu kipenzi Abubakari Kunenge anaweza akajitoa tu akajilipua akasema kwenye kikao hichi nahitaji watu wenye ualbino kwa ajili ya kuwapatia nyinyi fursa. Lakini tatizo lililopo lipo kwetu sisi wenye ualbino, mnataka mlipwe tu kwenye kila Kwa hiyo pengine sisi tunaweza tukawa sababu ya sisi kurudi nyuma, ndugu zangu. Kwa hiyo ifike sehemu na sisi tujitoe. Mtu anapojitoa.